Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakina mama mpo?
Mothers, are you here?
Lakini unajua leo
But you know that today,
kitu kidogo sikufurahi kabisa.
there is one thing that I was truly not happy with.
Hivi ni Roho wa Bwana ananiambia niwaambie.
And this is what the Holy Spirit has told me to tell you.
Tunaposimama kumwimbia Mungu,
When we stand here to sing for God,
lazima tumwimbie na nguvu zetu zote.
it is a must for us to sing to God with all of our power,
Amen. Nguvu zetu zote tumwambie.
with all of our strength, let us sing for Him.
Lakini leo nimeona ni kama vile sijui ni nini. Najiuliza ni kitu gani sielewi.
But today I saw that, I don't know what it is, I asked myself, what is that? I don't understand.
Na najua labda leo siku ya pili mchungaji ambaye wakina mama, sijui kama ni hilo lakini.
I don't know if it's because the moderator asked the pastor.
Sasa leo mmeimba kabisa, mmeregea tofauti na siku zote.
Because today the mothers have sang very quietly, very different from other days.
Wimbo ulikuwa mzuri sana.
It was a very good song,
Tena wimbo ambao una wito, una message nzuri sana.
which is also a song that has a very strong message as well.
Nilichukua nukta moja tunasema hivi.
And I just took one word when he said this.
Naona maisha ni yenye maana.
I see that life, it has meaning.
Ni kumtumikia nani?
It
Kumtumikia Mungu wetu. Bwana asifiwe.
is to work for our Savior.
Hiyo ni wimbo wa kuimba unaregea na au labda ni aina ya wimbo kwa lugha zingine sijui, lakini wimbo tunapoimba wimbo huo wakati wa wokovu watu wanaimba wanasema naona maisha ni yenye maana ni kumtumikia Mwokozi, kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo kweli, na shiba rohoni roho ya Mungu na moto mbinguni.
But that is a song that we sing.
Haleluya. Nuruni kabisa na nuru ni Yesu Mwokozi. Bwana asifiwe. Mnaimba, mnafurahia wokovu wenu.
Singing and you are very joyfully.
Wakina mama ni watu wako juu zaidi.
The mothers are people who are very above.
Kanisa la leo wakina mama wenye mioyo safi. Ndio maana tunasema hivi.
Today in the church, the mothers are a very core part of the church, the heart of the church.
Na leo nyimbo zote ziliimbwa siku ya leo.
And all the songs that were sung today,
Zote ni nyimbo za injili zote.
they are the songs of all people, of all nations, to work for God.
Kumtumikia Bwana. Ziliimbwa hizo. Zote siku ya leo zote.
These are for all nations.
Naona maisha ni mema kumtumikia Mungu.
I know that life, the meaning is to work for God.
Yote ni injili yote.
That is all gospel.
Lakini nitaongeza kingine kawimbo kadogo tu.
But I will add just one small song as well,
Ambayo ni ka injili nako pia.
which is another gospel song.
Ni chorus kidogo nasema hivi.
It is a small chorus that says this.
Hebu simame kama tuimbe jamani.
Let us all stand and sing the song.
Tufurahie Mungu, ndio wakati wetu, ndio muda wetu huu.
This is our time.
Tutakaponyamaza huko hatutazisikia tena.
Do not be quiet there. Don't be silent. We will not hear it again.
Lakini bado kama mzima, acha tumwimbie tuzisikie nyimbo zetu.
But let us stand, let us sing joyfully so we can be heard.
Wimbo unasema nini tena wimbo? Mimi sio mwanakwaya lakini
I'm not a member of the choir, but the song.
unasema kwamba mtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hawezi kutikisika milele. Amen. Waimbaji mama ile mume naomba mama. Wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele. Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele. Tumainie Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele. Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele. Milele, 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 milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamtumainia Bwana
When you rely on God,
ni kama mlima Sayuni Ambao hauwezi kutikisika milele.
which cannot be shaken forever.
Mtunzi wa wimbo huu
The meaning of this song,
aliutoa katika ujumbe mmoja katika kitabu ndani ya Biblia.
it was taken from a verse or a chapter in the Bible,
Alisema kwamba mtumainie Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hauwezi kutikisika milele.
which says, rely on God. It is like a Zion mountain, which cannot be shaken forever.
Akaongeza pale juu, akaongeza akasema kwamba kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
And they added on top as well. And they said as well, if the mountain goes around Jerusalem,
ndio Mungu anavyozunguka watu wake.
it is like how God is circling his people.
Bwana asifiwe. Zaburi 125 wa kwanza na wa pili. Bwana wetu asifiwe. Ndiyo navyosema. Hebu someni kwanza tusikie yeye mchungaji. Tusikie sawa sawa.
Kile kitabu cha Zaburi 125 na mstari wake wa kwanza na wa pili.
Ya Zaburi 115 nasema nini?
Bali wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hauwezi kutikisika, bali wadumu milele.
Ndiyo kutikisika wadumu milele.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake sasa na hata milele.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Amen. Na hata milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaye matumaini gani?
Who is it that we rely on?
Ujumbe gani kama unavyopendeza?
What is the message that pleases us?
Hii kwa sababu mara nyingi watu wanatumia hii lugha hii mstari miwili ambayo imesemwa hapo.
Because many times people look at this verse and read this verse that is said here.
Hata waimbaji pia.
Even the singers as well.
Mmoja akatunga huo hapo, mwingine akatuma wa pili pale.
One person reads this verse, another person is reading the second verse.
Inavyosema kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
It said like the mountain surrounds Jerusalem,
na ndivyo Mungu anavyozunguka watu wake.
and that is the same way the Lord surrounds his people.
Zote hizi ni nyimbo.
These are all songs.
Mimi wakati wa zamani nilikuwa najiuliza, watu wana akili gani kabisa mpaka mtu anachukua wimbo anaandika kabisa anafunza watu na wimbo unakuwa mzuri.
I was even asking myself, is it how do people do this, that they will take a verse and people will learn the song sound it?
Lakini baadaye nilikuja kuelewa, kumbe ni maneno ya Biblia.
But then that's when I understood, oh, apparently it's the words of the Bible.
Bwana wetu asifiwe sana. Nilitoka mbali sana.
I've come from very far.
Kumbe haya maneno yanatoka ndani ya Biblia.
So apparently these words are taken out of the Bible.
Na mwandishi wa ujumbe huu
And the writer of this message,
alilinganisha au kufananisha
he made it the same,
hivi ilivyoundwa mlima wa Yerusalemu,
which is like the mountain surrounding Jerusalem.
kwamba huu mlima wa Yerusalemu
Like this, these mountains that are surrounding Jerusalem,
nguvu zake zilivyoundwa,
the strength that it has,
hata upepo hauwezi kutikisa huu mlima.
even the wind cannot push it or affect the mountains.
Bwana wetu asifiwe. Hata kuja upepo aina gani,
Even if there's any type of amazing wind that comes,
mlima wa Yerusalemu unaweza kutikisa pale.
that Mount Zion remains the same.
Hata kuja maji aina gani, mlima wa Yerusalemu hautikisiki pale.
Even if there comes any sort of waves or water, the Mount Zion will not be shaken there.
Bwana asifiwe. Yaani ni mlima ambao umejengwa kabisa na Mungu, ameuweka pale ili aina zote za pepo zinapita katika mlima wa Yerusalemu huu.
Because it is a mountain that has been created by God and put there so that no matter what comes, it will surround the people of Jerusalem.
Mvua za kila aina
Any type of rain that comes, it may pour down.
zinanyesha, mlima utikisiki.
The mountain is not moved.
Aliweza vitu vikubwa sana,
He thought of many big things.
kwa sababu upepo na mvua ikija, hii nyumba itatoka yote inapelekwa,
Because if the wind and rain comes, this whole place can be moved.
mamiti yote yanakatika yako chini,
All the trees are shaken and moving.
lakini huo mlima
But this mountain is not shaken.
hautikisiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaufananisha
And he made it similar, made it look like
na watu wa Mungu ambao wanamtumainia Bwana,
the people of God, the people who rely on God.
wapate shida, wapate matatizo, hawatikisiki hata milele.
If they come across problems, if they come across trials, they are not shaken at all.
Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa imara
They will be firm.
kama mlima Yerusalemu.
Like the mountain surrounding Jerusalem.
Unajua hizi kazi tuko nazo na wokovu ambao tuliupata, hatukupata rahisi hivi hivi.
If you see these works that we have and the salvation that we found, we did not found it just easily here like that.
Mtu alijitolea, mimi najitolea,
A person gave themselves, and I gave myself in my whole body.
mwili wangu upigwe, uvuje damu, lakini bali niwaokoe watu wangu.
If it is beaten, if it goes through this, but he will save his people.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua watu Kuwa katika kazi ya Mungu,
When we are within this work of God,
vita ambavyo tuko navyo,
the war that we have,
ndio maana huyu mtu aliandika hiyo ujumbe,
that is why this person wrote this message.
anahimiza watu wa Mungu,
He is encouraging the people of God.
ni lazima usimame imara,
It is a must for you to stand firm,
kwa sababu anajua mtapigana na majaribu ya kila aina,
because he knows that you will fight with many different problems.
lakini lazima muyashinde.
But it is a must for you to continue.
Kazini utakumbana na matatizo ya kila aina,
In this work, you will come across many problems and trials like this.
lakini mtumainie Mungu, utashinda na yeye.
But rely on God, and you will overcome all of those.
Katika ndoa zetu tutakumbana na matatizo ya kila aina,
Within our lives, we'll fight with many different problems in every sort of, in problems in our marriage.
tutakumbana na maneno ya kila ndani ya ndoa,
And we'll fight with many problems in our life.
lakini mjenzi yupo wa ndoa hiyo,
But the builder of that marriage, who is it?
ambayo ni nani? Huyu ambaye tunamtumainia, Bwana wa majeshi.
The one that we rely on, the Lord of God.
Amen. Mhubiri mmoja alishekeza, alisema hivi kwamba ukiona ndoa,
A preacher said this: if you see a marriage
namkumbuka huyu mke na mume kama wapigani ndani,
and the wife is in the marriage,
kwa yeye alisema eti hao watu lazima wasipelekwe hospitali, labda hawana akili sawa.
if you take them to the hospital, maybe they have nothing in their mind.
Kwa sababu ndoa haikosi matatizo,
Because marriage does not have any problems at all.
na ndoa ambayo matatizo,
And the problems within the marriage, it is showing that that marriage is...
alisema kwamba hii ndoa ina shaka, kwa sababu mnapokutana watu wawili,
Because when you come across many people, husband and wife, every person has their behaviors and their characteristics.
mke na mume, kila mtu ana mawazo yake. Amen. Lakini sasa katika hayo mawazo
But in those thoughts,
kila mtu ana haki ya kuongea.
everybody has the want to talk, to speak, the right to speak.
Ndio hapa matatizo yanakuwaga hapo.
And that is where the problem is.
Baba fulani, mimi nafikia leo Jumamosi, siku ya posho, ni Kiswahili ile siku inakuwa inasumbua sana. Kama na sasa lazima twende kani kwenye soko tununue mbuzi.
It is a must for us to go to buy meat.
Ndani hakuna mbuzi.
There in the house there is no meat.
Simama anasema ukweli wake. Lakini baba anakuambia hakuna pesa ya kuambia mbuzi leo.
But the father says there's no money to buy that meat.
Hapo mtaelewana.
There will you guys agree we understand each other?
Sasa kama utakuwa twende kununua mbuzi na hamna hela pesa.
So how is that we will go to buy a cow if there's no money?
Bili ya umeme naye inasubiri mlipe.
And there's a bill that you have to pay.
Ile pesa ya kwenda kununua mbuzi ndio mlilipa umeme.
That money that you used to buy the cow has been used for goats.
Sasa wewe unakubali mnaenda kununua mbuzi, umeme hakuna, umekata. Mnaanza kukutana ndani.
And you start to see that you're disagreeing.
Yaani ni lazima muelewane.
It is a must for you guys to understand each other.
Ni lazima kuona hapo ndio nasema kwamba hata kwenye ndoa kuna matatizo.
It is a must to understand that even in marriage there is problems.
Lakini anayeleta solution ni Mungu peke yake.
But the one who brings the solution is God himself.
Ndio maana tunatakiwa ndani ya maisha yetu ni lazima tumtegemee Mungu.
And that is why we say that within our lives, it is a must for us to rely on God.
Ndani ya utumishi wetu ni lazima tumtegemee Mungu.
Within our ministry, it is a must for us to rely on God.
Mpo katika magonjwa yetu ni lazima tumtegemee Mungu.
Within our sickness as well, it is a must for us to rely on God.
Tunajua siku moja hata pamoja tumeokoka.
We know that one day we're saved.
Hata kama tunamtumikia Mungu,
Even if we work for God.
ni lazima tutaumwa.
It is a must that we will one day be sick. We will be sick sometimes.
Magonjwa yatatusonga.
That sickness will come to us.
Sasa hiyo isikupe kwamba wewe Mungu hakujali.
So don't let that convince you that God does not care about you.
Ni lazima umtegemee Mungu.
It's a must for you to rely on God.
Uwe wakati ya shida, uwe wakati ya raha, ni lazima umtegemee Mungu.
Even in times of problems, even in times of it is a must for you to rely on God.
Uwe kama ule mlima wa Sayuni ambao hautikisiki.
For you to be like Mount Zion, which is not shaken.
Mtu wa Mungu ni lazima usimame imara, upate majaribu ya kazi, upate majaribu ya ndoa, upate majaribu ya magonjwa, ni lazima umtumainie Mungu.
And a person of God, it is a must for you to stand firm. If you find problems with work, if you find problems in marriage, if you find problems with sickness, it is a must for you to rely on God.
Nikwambie, wiki jana ilikuwa Jumapili kama hii,
Let me tell you that last week, it was sometime like it was on Sunday.
ilikuwa Sunday kama hii. Mapema nikasikia simu, mke wangu ananipigia simu,
I saw that my wife had called me.
anambia Baba Richard, Baba Richard,
And she was saying, Baba Richard,
tumempoteza mtoto wetu.
We have lost our child.
Unasemaje?
And I said, what did you say?
Bijou ametuacha.
That my husband, they have left us.
Hivi madaktari walisema kwamba apige simu watu wake wa ndugu zote waje kumwona hospitali. Nimeshapiga masimu sehemu zote huko Victoria, wadada zake na rafiki wote waje kumwaga kwa sababu na mama yake waje kumwaga sababu anataka kufa.
I have called people while in Victoria, their sisters, saying that she cried a lot.
Alilia sana. Mimi nikamwambia,
And I told her,
unasema kama nataka kufa wewe? Nani amesema hivyo?
you say that he wants to die.
Daktari.
Who said that?
Ulizungumza Kibembe au Kiingereza?
He said the or English.
Maybe Kiingereza, hata yeye mgonjwa alikuwa tafakari hivyo. Lakini mimi nikamwambia hivi, nisimame imara.
But I told her this.
Bwana wetu asifiwe.
Stand firm. Amen.
Nilimwambia mtoto tumepewa na Mungu,
I told her, the child that we have been given is from God.
na kama Mungu atamchukua,
And if God will take them, let us thank him in everything.
tushukuru kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Tushukuru kwa kila jambo.
Let us thank him in everything.
Maana sisi hatuwezi kumlazimisha Mungu afanye vile anavyotaka, tunavyotaka sisi.
Which is because we cannot change God from doing what it is that he wants.
Ila tusimame imara katika Yesu Kristo, kwa sababu sisi wote ni wapitaji.
All we can do is stand firm in Jesus Christ. Because we are all just passing through.
Unaambia no, mimi nataka kufa, na usife kwa jina la Yesu.
Do not die in the name of Jesus.
Simama imara.
Stand firm.
Wewe kwa sababu huko unasema no, siko kule, lakini natumainia ukuu wa Mungu, vyovyote atakavyoamua juu yake na kiwe.
I know that I'm not there, but I still rely on God.
Na ilikuwa Jumapili, roho ikaniambia hivi, utaenda kanisani leo.
But my heart told me this, go to church.
Unaona ibilisi, leo utaenda kanisani.
You see the devil.
Mimi nikasema nitakwenda kanisani. Bwana asifiwe.
I will go to church.
Nitakwenda, lolote atakalokuwa liwe.
I will surely go to church.
Kwa nini jaribu litukie siku ya Jumapili na ndio siku ya kwenda kanisani? Siku zote wiki mzima, kwa nini hakutuacha mpaka Jumapili ni jaribu kwangu na mimi nitakwenda kanisani?
What is it that will happen to me that makes me not go to church? Until Sunday I must come to church, and I came to church.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya kuchukua uamuzi huo, baadaye kumwambia mimi nipige mama yako simu sawa sawa, ongea na madaktari kwa sababu labda haelewi Kiingereza. Nikamwambia Sako,
I told,
mpe mchungaji, mpe baba yako. Kiingereza, Kiswahili cha Tanzania kinamsumbua sana.
I told Mimi call the doctor. The doctor, maybe my wife didn't listen very well.
Mimi akaongea na madaktari.
and Mimi spoke to the doctor, and she said this.
Akasema, madaktari wakamwambia, hapana, mama alisikia vibaya.
And the doctor told her, no, your mother felt very bad.
Ndio maana analia hivi, asema yeye,
That's why she's crying like this. I said, yes.
huyu operation yake imepita vizuri sana.
She's been very, her operation has gone very well.
Sasa hii masuala ya kusema kwamba anataka kufa ni nani amemwambia?
So why is it that she's saying this?
Asema ninyi ndio mmemwambia.
Who is it that told her that?
Asema hapana, si hatujamwambia, tulisema kwamba upasuaji umepita vizuri sana, Mungu amesaidia.
The operation has gone well, the church, she's been fine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pale ningeanza kusema kwamba leo kanisani sitaenda, ningekuja siku ile, nisingekuja.
And I would have said, I wouldn't have come to church today.
Lakini Mungu, nimesimama imara na nikasema natumaini Mungu nitakwenda kanisani.
But I stood firm. And I said that I believe that I will come to church today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandishi kama haya ndugu zangu,
The problems like this, my friends.
na maneno kama haya, watumishi wa Mungu wanavyoandika maneno kama haya,
The servants of God write these words like this.
ni kama haya maneno walishapita zamani katika mitihani kama hii,
It is like the words that they have gone through in their own lives.
lakini walivyoona jibu nzuri walivyoona ndani ya maisha yao
But once they see a good response in their life, it is to rely on God.
ni kumtegemea Mungu, ni kusimama imara katika imani.
It is to stand firm in faith.
Nini kitatenganisha na upendo wa Mungu?
I will say relying on the love of God.
Magonjwa, shida, kifo, matatizo?
In sickness, in problems, in even in death, in all these issues, no.
Hapana. Na ndivyo maana walivyoandika hivyo kwamba wanamtumainia Mungu ni kama mlima wa Sayuni ambao huwezi kutikisika milele.
And that is why they wrote this. Because the person who relies on God is like a mountain which will not be shaken but abides forever.
Jinsi ndivyo anavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu anavyozunguka watu wake.
As it surrounds Jerusalem, that is like how God surrounds his people.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Ni lazima tusimame imara, ni lazima tuwe na matumaini makubwa mbele za Mungu.
It is a must for us to stand firm. It is a must for us to have a great reliance on God.
Ndipo maana Daudi kaandika katika Zaburi ya 23 amesema nini?
That is why David wrote in the book of Psalms chapter 125.
Anasema mchungaji 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka la 4.
How do you say from verse 1 till verse 4?
Amtumainio Bwana.
Wamtumainie Bwana. Tena pole pole mchungaji.
Those who trust in the Lord.
Wamtumainio Bwana. Wanaomtumainia Bwana.
Those who trust in the Lord
Soma mstari wa kwanza hadi 4.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni
Kama mlima Sayuni.
are like Mount Zion.
ambao hauwezi kutikisika.
Hapana mchungaji. Zaburi 23.
Au 23.
Ndiyo.
Okay.
Hiyo tumeshaisoma. Tunakuwa kwa ujumbe wa Daudi na yeye.
Ninayainua macho yangu kwako, kwako wewe unayeketi mbinguni kwenye kiti chako cha enzi. 23 au 123?
Hapana mchungaji. 23 naona kama umekosea.
Okay.
Makumi mawili na tatu.
Bwana ni mchungaji wangu.
Bwana ni mchungaji wangu, ambao sura nyingi watu wanaitumia mara nyingi sana. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu. Tuendelee.
Is 123.
23. Mwanzo.
Hunilaza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu huniongoza.
Ndio. Ndio.
Huniuisha nafsi yangu, huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Ndio.
Hata nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Wa mauti. Sitaogopa mabaya. Haleluya.
Amen. Kwa maana wewe uko pamoja nami, fimbo yako na mkongojo wako vyanifariji.
Pamoja nami. Ndio.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika.
Kikombe changu kinafurika, kimejaa. Naendelea mwalimu mpaka sura hii.
Hakika wema na upendo vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Hakika vitafuata siku zote za maisha yangu, nami ndani mwangu milele. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi Mfalme Daudi
The servant David, he wrote this message
aliandika ujumbe huu kabla hajawa hata mfalme,
before becoming king,
bado angali anachunga kondoo za Bwana za baba yake.
while he was still taking care of his father's lambs.
Kitu amejitoa ndio hivi, nimejitoa kuwa mchungaji wa kondoo porini huko,
I have given myself to be the keeper of the sheep,
na huko kuna wanyama wakali
and there there are wild animals, which
ambao nao wana shida wakula kondoo,
they have the problem where they want to eat the sheep.
na mimi ninachunga kondoo,
And I am the shepherd of the sheep.
nitafanya nini?
What is it that I will do?
Akasema mimi Bwana ndio mchungaji wangu.
And he said, the Lord is my shepherd.
Amen. Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
The Lord is my shepherd. I shall not want.
Ijapokuwa nitapita kwenye shida na matatizo, lakini najua kwamba Bwana Mungu ndiye mchungaji wangu.
Even if I go through problems and issues, I know that the Lord is my shepherd.
Bwana asifiwe. Na wakati tunapokuwa katika kazi ya Mungu, wakati tunapomtumainia Mungu, tujue kwamba tutakuja kwenye shida mbalimbali na matatizo mbalimbali, lakini Bwana ndio utakuwa mchungaji wetu,
And when we are in the work of God, when we are relying on God, we would know that we are coming through very problems, and the problems are very far. But the Lord will be our shepherd.
hakuna mwingine.
There is no one else.
Tunaona mtu mwingine akianza kuumwa tu,
If somebody else, just another person would just get sick,
ile ndio nimesema sasa, hata kama alikuwa na imani gani, utamuona amesha kuwa mlegevu legevu kabisa, anakuwa na matumaini.
even if they had any type of faith, you will see that they are now sick and struggling.
Hata kanisani unaona hawezi kuja,
Even coming to church, they cannot come.
anazunguka matatizo ya vifo, matatizo ya magonjwa, wandugu wamekufa, mama amekufa, wamekufa.
Start to remember the problems of death, of sickness.
Wanakuwa na imani nyingi, matumaini yao yako wapi?
They start to have believe that where is it that their reliance is well, their trust is.
Na maandiko yanatuambia kwamba ni shida,
And the scripture says that it is problems, it is trials, it is sickness, it is death,
ni matatizo, ni magonjwa, ni kifo ambako kutenganisha na mapenzi ya Mungu.
which can separate us from the will of God.
Daudi anasema nini?
And what does David say?
Sura hii anasema, mstari wa 4 anasema aje kwa mchungaji
Verse 4 says what?
Ni hata nikipita, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
katika uvuli wa mauti
Through the valley of the shadow of death,
sitaogopa mabaya,
sitaogopa mabaya,
I will not fear evil.
maana wewe uko pamoja nami.
Maana wewe Mungu uko pamoja nami.
For you are with me.
Fimbo yako na mkongojo na gongo lako vyanifariji.
Ndio. Vyanifariji.
Your rod and your staff, they comfort
Amen.
Amen.
me.
Neno la Mungu iwe fimbo yetu.
This is the word of God. Let it be our
Neno la Mungu, neno la Mungu awe mfariji wetu.
Let the word of God be our comfort.
Tumtumainie Bwana Mungu wetu,
Let us rely on our God, because
kwa sababu ni lazima tusimame imara kwa matumaini.
it is a must for us to stand firm in our trust.
Tuwe na matumaini makubwa, na tukijua kwamba shida na matatizo lazima yatatupata Wakristo.
Let us have a great trust. And let us know that as a must, as Christians, we will find problems and trials.
Hutakwepa magonjwa, hutakwepa shida,
You will not not find sickness. You will not escape sickness because you are living in Jesus.
kwa sababu uko ndani ya Yesu, yote yatakukuta.
That is when you may find it.
Ujumbe unasema kwamba ni lazima uwe na tumaini
And the message says that it is a must for us to have trust
kwake aliyekuita kwake.
for in Him.
Usimame imara katika neno la Mungu, iwe kumbukumbu kwako.
Stand firm in the word of God. Let it be a remembrance to you.
Na ndio maana maneno au majumbe yanaandikwa kila siku ndani ya Biblia.
And that is why the message of God is always there in the Bible.
Tumezaliwa, tumeyakuta yapo, tutayaacha yapo.
We have been born, we found it there, and when we leave this world, we'll find it there.
Neno la Mungu halibadiliki, linatukumbusha kwamba anayetumainia Bwana hawezi kutikisika milele hata milele.
The word of God does not change. It reminds us that the one who relies on God, who trusts in God, will not be shaken forever.
Bwana wetu asifiwe. Hawezi kutikisika hata milele.
You cannot be shaken, but will abide forever.
Tusihangaike sana.
Let us not become too stressed.
Leo unaweza kuwa tajiri, kesho ukawa maskini.
Let the word be a comfort. And then tomorrow you will be poor.
Na ndio mambo ya dunia. Leo unaweza kuwa tajiri kabisa, una nyumba nzuri, una magari mazuri, una watoto wazuri.
Is that today you have a good house, and you have good belongings, and you have good children.
Kesho unaweza kuwa ukawa maskini, hauna kila kitu.
And the next day you may be poor and you have nothing.
Lakini ni lazima umtumainie Bwana.
But it is a must for you to rely on God, for you to trust in God.
Paulo akaandikia Waefeso
Paul wrote to the Ephesians
sura ya 6 mstari wa 10, anasemaje?
in chapter 6, verse 10.
Lakini muwe hodari.
Katika kitabu cha Waefeso sura yake
Ya 6
ya 6 na mstari wake wa 10.
wa 10 anawaambia Waefeso nini?
Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika kazi ya Bwana. Bwana wetu asifiwe.
Amen. Na katika uwezo wa nguvu zake.
Katika uwezo wa nguvu zake. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Anamwambia Waefeso ni lazima muwe hodari, kwa sababu anajua ndani ya wokovu, ndani ya matumaini kunayo majaribu ya kila aina.
It is a must for you to be strong, because he knows that in salvation, in trust, there is a problem in everything.
Ni lazima muwe hodari.
It is a must for you to be strong.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Ndugu zetu, tumtumainie Bwana.
Friends, let us trust in God.
Imani yetu iwe imejengwa katika imani ya neno la Yesu Kristo.
Let our faith be built in the Word of God.
Ni ujumbe ambao alishare nani, alikuwa nani alishare wiki jana, huyu kijana wetu nani?
The message that was shared, who was it that shared?
Alikuwa ni baba.
It was the Baba and
Baba na Vanessa.
Ndio.
Vanessa.
Kwenye maombi tukajaribu kutotoa mawazo yetu, na nilisema kwamba jamani, huyu ndio Yesu.
We prayed and we spoke the word. And I said that this is Jesus.
Huyu ndio Yesu wetu.
This is our Jesus.
Anasema kwamba alifunga siku 40.
And said that he fasted for 40 days.
Siku 40 amefunga.
For 40 days he fasted.
Unajua kwa nini alifunga?
Do you know where it is that he fasted?
Alijua atakumbana na majaribu.
And he even came across problems and tests.
Na kweli akumbana na majaribu.
And truly he found tests.
Anakuwa anaambia chukua ujiwe, ugeuze mkate, ufanye hivi na hivyo upate chakula.
He was told, turn the stone into bread so that you can find something to eat.
Lakini Yesu alimjibu nini?
But what is it that Jesus replied to him?
Mtu aishi kwa chakula tu, bali anaishi kwa neno la Mungu.
Somebody will not just live according to the food, but
Amen.
Amen.
Ndugu zetu, kwa kutumainia Mungu lazima tuishi katika neno la Mungu.
lives according to the word of God. It is must for us to trust in God and trust in the word of God.
Mambo yote ya dunia tunayoona yote yatapita, tutayaacha.
Everything that happens in this world will pass away.
Lakini tunayo ahadi kubwa ya kuingia katika ufalme wa Mungu, kuingia katika ufalme wa mbingu.
But what is important and great for us to remember is to live according to the kingdom of God. For us to enter the kingdom of God.
Okay. Katika ufalme wa Mungu ndio ahadi tuko nayo.
In the kingdom of God, that is what we have.
Hivi vyote manyumba, magari na nini ni ya kutafuta kweli, lakini ni mapambo ya muda.
All these houses and cars, yes, we should find them, but what is our true promise is that we trust that one day we will enter the kingdom of God.
Tunao matumaini kwamba siku moja tutaingia katika ufalme wa Mungu, tutaingia katika ufalme wa Baba, tutamuona na na tutakuwa pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo.
We will enter the kingdom of our Father and we will see Him. And together with Him in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atubariki sana.
May God truly bless us.
Mungu atulinde sana.
May God truly
Amen.
Tuwe na matumaini.
protect us.
Aliyetuumba, kwa yeye atupaye nguvu zote, kwa yeye anayetulea, kwa yeye anayetulinda, tumwachie yeye.
The one who created us, the one who gives us all of our strength, the one who created us, who loves us, the one who protects us. Let us leave it to Him.
Tuwe katika imani thabiti, imani ya kweli ambayo hutuongoza katika ufalme wa
Let us be strong in our faith, our true faith will lead us to the kingdom of God.
Na Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Mchungaji, tatuombea ili imani zetu zisimame imara kabisa kama vile mlima wa Sayuni, zisitikisike milele hata milele.
Pastor, you will pray for us so that our faith can truly stand firm as the mountain of Zion and not be moved but abide forever.
Barikiwe ndugu zangu.
Amen.